But bro, inaonyesha hiyo sherehe ilikuwa pandemic.
Washerehe kwa pandemic bajo. Naona kweli jo.
At the same time lazima kuna mtu anakupoza poza kidogo ndo usiku
Eh?
Mzee.
upate magonjwa nini.
Cheki, cheki, cheki.
Ala.
Ilikuwa pandemic, alafu tulikuwa pandemics.
Pandemic.
Ah, safi jo.
Ai bana.
Unaona wasanii,
Mimi naambia unani?
Ana mapunchline msanii.
Unaona usanii?
Bana.
Msanii.
Bana, ai.
wasanii. Eh? Inabidi tuingie recording studio hapa hivi.
Kumbe si DJ peke yake jo. Anaweza andika mstari.
Msanii hapa.
Hiyo sasa ni Snoop aliniambia niseme nikienda
Hmm?
Ah.
pod.
Oja makara ulipwagi dopo mta.
Bro, alipo like 25K bana.
Kitu mimi sijaelewa ni hawa vijana wenye ni watoto wenu.
It's trash.
One of you guys, hawa makarao kuna watoi, ni mmoja wa watoto wenu.
Yeah.
Wanawatetea haki zenu.
Exactly.
Haki za watoto wako.
Lakini mtoto wako anatetea haki yako indirectly. It doesn't mean wewe ni karao mtoto wako hajakuwa huko, but kuna neighbor huko mtoto wake anatetea hali yako.
Exactly, yeah.
Lakini wewe ni karao, wewe bado uko na guts ya kumada huu mtu.
Yeah, I'm calling
Na huu mtu anakutetea wewe mwenyewe hata ulipo vizuri.
Exactly. Wanatumiwa tu vibaya.
Bro, it doesn't make any sense manze.
Wanatumiwa vibaya na waoni.
ule
Karibuni, karibuni. Yet another episode. Mamandem, Madranya, East, West, South, North. To another episode, Unchained, Unfiltered. Your host, Karik.
Kuna hapo your host Eli, Unfiltered and Chained.
Kevo hapa tumekuja kuwapigia stories za maisha nini vile everything is going unchained and unfiltered. Welcome.
Karibuni sana. So, this is another episode. Leo tuko na a very special guest, one of our own. Ametoa noma tukisema ye ni mgeni, but si mgeni, but top of the top DJ in North and South America, East and West of Africa. Anajulikana kama Pedi, one of the few people Kenyans wenye walikuwa the BET, alirepresent Kenya to the fullest. Alikuwa mpiga chude genje, ulingamia chude.
Mtu wangu jo, nilikuwa nimekula mwili mtu wangu.
Eh?
Kitu hivi.
Hey, yani
Oh, unasema nini hapo moyo wa moja jo na kina Snoop Dogg.
mzee jo.
Kwa hiyo siku nimempigia simu ameshika. Do not disturb.
Allah, do not disturb.
Alipiga DND.
Amazing, amazing.
Niko DND.
Amazing sana, wacha atajiintroduce mwenyewe.
Yeah, it's your host DJ Pedi. Hizo ni highlights, achani na wasee wazee.
Like,
Yaani maboys wazee lazima tu vibe hivyo yani, but yeah, DJ Pedi in the building representing Dallas, Texas to the fullest.
Amazing bana.
You already know what time it is.
Ajab, ajab jo, ajab.
Yeah, Kanairo to the world, right?
Ah, ndo hiyo sasa
Ajab jo, ajab
Ndio hiyo.
mzee.
jo, jo.
So hii pod yetu by then ya kujiachilia, kupiga stori zetu. Tunaipiga venye si tunaiona. Penye tumetoka, si ndo tunamezea, penye tuko, tuna thank God. So kila msee ako na journey yake hapa, kila msee ako na story yake different, na hiyo ndo tunakam, tunataka kuinspire wasee, whether uko hapa, whether uko mtaani, whichever the case, it's all about kuinuana. Enemy mkubwa ni udu.
Poverty, bro.
poverty.
Poverty mtu wangu jo.
Udu.
Poverty is the
Umaskini.
Umaskini ndo enemy mkubwa, au
enemy, bro.
Poverty.
sio?
Ni poverty ama
All day, every day.
So yeah, karibuni, karibuni.
poverty?
So leo tunataka tuanze na story ya memorial.
Hey.
Ay, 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 ay.
We.
Eh?
Mtu yangu jo.
Bruh.
Kwanza mulikuja na COVID, wacha tuanzie hapo.
Ah.
Brother, watu walipigwa na bonge la COVID.
Mulikuja na COVID.
Mi watu walipata COVID ni weak immunes. Mimi niko sawa. Mimi nilikuwa true, sikuwa mgonjwa anything. Lakini hiyo COVID imetoka Dallas. So Dallas, I
Lakini unajua Kevo tumia manduya. So,
Balai jo.
Manduya forever.
Kevo ni manduya.
Lakini una nguvu mtu wangu jo. Ndio utumie kitu na bado uko bado tuko on.
But I mean, as mimi naambia eat healthy, piga zoezi mara mbili tatu.
Ah bro, mandu yana niliinulia mkono.
But bro, inaonyesha hiyo sherehe ilikuwa pandemic.
Washerehe kwa pandemic bajo. Naona kweli jo.
At the same time lazima kuna mtu anakupoza poza kidogo ndo usiku
Eh?
Mzee.
upate magonjwa nini.
Cheki, cheki, cheki.
Ala.
Ilikuwa pandemic, alafu tulikuwa pandemics.
Pandemic.
Ah, safi jo.
Ai bana.
Unaona wasanii,
Mimi naambia unani?
Ana mapunchline msanii.
Unaona usanii?
Bana.
Msanii.
Bana, ai.
wasanii. Eh? Inabidi tuingie recording studio hapa hivi.
Kumbe si DJ peke yake jo. Anaweza andika mstari.
Msanii hapa.
Hiyo sasa ni Snoop aliniambia niseme nikienda
Hmm?
Ah,
podcast.
Nilikwambia kupumua hewa
sawa, usiharibu.
Unajua nilionaje?
moja. Eh?
Niliona jo hivi kidogo Ayra Starr amewekwa kwenye Zoom.
Hivi na ana smile
Mzee.
Jo anapiga smile.
au
Oh, unacheza mzee.
Yangu jo.
2 Chainz alikuwa tu hapo mzee.
Tutafika hapo.
Bana we.
Tutafika hapo.
sasa bro, mimi
Safi jo.
Hapo tunafika jamaa, hapo tunafika.
lazima
Naitwa levels.
So
levels
Watu wako levels bana.
Memorial kulikuwa na Bien. BM performance yake ilikuwaje jamaa?
Bien killed it. I mean, Bien is a performer.
Bien,
We're very proud of that guy. Alikuwa on time, aliplay his songs.
Akamaliza on time, but Bien gave us a show. One for the books.
Yeah, hiyo ni bonge la show jo. Jamaa anapiga show ingine deadly deadly. Jamaa anapiga, apigi zile ma playback. Hiyo ndio uzuri yake. Anapiga na band. Na jamaa tu sauti yake iko venye tu iko. Mi kama kuna mtu nishaenda kumsikia msanii na nikamkubali live live na ana sound the same. Ni vivyo nilikuwa nimekujaga huku hivi ilikuwa Richie Spice. Wala huo
Mazee jo, nimekuwa
Hakuna
jamaa jo
performance ya Richie, yeah.
autotune ama nini.
sauti yake the same.
Same, same.
Hakuna ma vocals ameongeza, same.
Wajua reggae wanasemaga autotune ni Babylon.
Bien kwa hivyo.
Babylon, eh.
Walai.
Babylon.
Same jamaa na sound same.
Bombo class.
Chant down Babylon kingdom.
Bana.
Boom, boom, boom.
Watakukimbiza.
Ya, Bien hakuni surprise ni hii ndio ilikuwa first time yake kumuona, but
I say
Ulikuwa una expect?
watu wengi wameniambia, lakini Sauti Sol na mezea pia ni maoji.
Mzee Kipara waga mnoma.
Sauti Sol maoji.
Wasema Bald Men Association.
Mzee Kipara wa mnoma. Eh?
Ile siku mimi nilisema nilimtambua na sikuwa nimemtambua. Na nimemtambua but sikuwa nimemsikia live. Ni ile siku alikuwa ameenda TZ, ile story ilikuwa imeleta ngori.
Oh, ile yake na Mario ile.
Oh, akipiga na nani jo?
Yake na jamaa mkini support tu unitoa mbali.
Eh?
Ile aliperform 6 asubuhi ama gani?
As in, bro, ule msanii.
Kuna ile ya Trace Awards.
Oh, ile alibaki amemalizia.
Wakiwa na Mario ile.
So msanii wa Kenya alisema mkini support mtaenda mbali.
Oh.
Bien akamwambia niaje mjamaa, it doesn't matter utaingia wa kwanza wa mwisho. Bien aliingia, nasikia aliingia 6.
Oh, ile
Six
6 AM, bro.
Na
ngware,
ilikuwa Arusha.
ilikuwa
Unasema
ile ilikuwa
Ile ilikuwa Arusha.
Arusha.
aliingia na aliua.
Arusha.
Aliua,
Bien
Aliua mbaya. Na
waliua.
lakini mnyama.
watu walimwongojea.
But
So inaonyesha tu personality ya msee na venye amejibeba na pia venye amejicarry on.
Mana
Na pia mimi naweza sema pia management ya msee ina play big part.
Right.
yeah, exactly. But ukiangalia Wakenya wengi wenye sahii wana come up, like we have very good vocalists.
Walai.
Yeah.
Oh, for sure.
Ukiangalia Kodong Klan, ukiangalia Watendawili,
Kabisa.
Wanapiga jo.
ukiangalia Hash.
Na sasa nikwambie kitu funny, bro. Most artists wenye wana succeed ka hiyo Kodong Klan, most wamepitia kwa mikono ya Bien.
Sana.
Yeah, as in unaona kuna hiyo, kuna influence fulani ukisikia ngoma ya kina Bensoul,
Unajua?
Oh, kina
Yeah.
ukisikia unaona kuna ka influence fulani, unajua ano wasi wametrain vocal sana.
Benza. Sana.
Alafu kuna huyu boy fulani anaitwa sijui Murithe ama ni nini.
Ni mkali, ni mdeadly, ni mdeadly.
Huyo kijana ni mbaya. Ni mdeadly mbaya.
Jina yake ndo pia imenitoka, lakini ni mkali.
Mwingine nimemkulia moto, mwingine nimemkulia moto.
Unasema Mutoria ama?
Mutori,
Unasema Mutoria?
Mutoria ni mdeadly.
kijana ni mbaya jo.
Mwingine mkulie moto John nani na ajisukumi vile anafaa. Okello Max.
Okello Max, Okello Max
Okelo ni hatari.
Wa jamani mdeadly lakini ajisukumi jamani mnoma deadly.
ni hatari.
Ako comfort zone bado.
Okelo.
Toke kwa comfort zone huyo jamaa jo. Huyo jamaa ni mziki.
Anapiga mziki safi, anapiga
Anapiga ngoma moja
Mbaya.
mziki safi.
Lakini history ya
tamu sana.
Vijana wanasukuma shughuli, lakini unajua kuna point fulani umesema heli ya nini ya venye reputation ya Bien ametry kuiprotect.
Oh yeah.
So before sijui kama nakumbuka fiti, but of course nilikuwa part ya hiyo nini ya hiyo shughuli yake ya Bien hapo Dalo and stuff. Big shout out to Mizizi Group by the for BK for organizing that and stuff. And originally hiyo concert ilikuwa ya Pen Feb, unakumbuka?
yeah.
Nakumbuka yeah.
But akaicancel sababu band wake, hiyo band yake wako wamepata visas and stuff.
Band wake
Visa, yeah.
So huu ni msee anakuonyesha hayuko willing kucompromise na quality ya kitu yenye anafanya, unacheki?
For sure.
Yeah.
Na ndio maana shughuli yake ilikuwa true venye ilikuwa true.
Very
Juu ile time, yani alisema ile time ita happen, ita happen, but ikikam nyi wasee mkueshua ndawaachilia na nini, ndawapatia show, nini show moja quality
show moja hatari.
Kitu safi.
ajabu mbaya.
Na actually ilifanyika time poa juu ya memorial, juu at least watu wengi hiyo holiday watu wengi wanakuwa kwa off.
Yeah.
Oh, right.
Yeah.
So ilikuwa time poa. Alafu unajua pia kitu hili baba vile tumesema pedi ni mjamaa angali aeki pesa mbele.
Ndio hiyo bro.
Na
Ana tamaa.
Anaweka quality.
exactly.
Quality. Patia wasee quality.
Na
Quality.
Yeah.
I think mtu alichange hiyo aspect yote ya kuangalia like quality.
Usiseme Nyashinski ndugu yangu.
Bro, ni nyashi mzee.
Usiseme Nyashinski ndugu yangu, why?
Last year, ngoja, ngoja, ngoja. Okay, biasness inakam, lakini last year Nyashinski alikuwa kam. Nyashinski mnajua anaweza ingia akitoka venye anataka, au sio?
Yeah. Sijasema tu usiseme ati juu ni mzii ama ati juu ni mbaya ama ati hawezi.
Naelewa, naelewa.
Nimesema tu usiseme juu akili yangu ilikuwa ishaenda.
Ushajua,
Nilikuwa nishajua
Juu
ushaona.
kile unaenda kusema.
Nyashinski mzee, Nyashinski ni kama umeenda concert yake yenyewe utaelewa huyu jamaa anajua nini anafanya.
Shinski ni goat bro. Yeah.
But hata ngoma zake kwanza hii mwaka na jam hakuna mtu amemkosea jo.
Mimi sijaenda concert yake.
Unajua mtu akimkosea ndo tunapiga gojo na album moja dangerous. Mjamaa tu mmoja by the last
Sedo alimkosea when? Oh,
Last year.
year.
ilikuwa last year?
Jo jamaa, hii ni call out jamaa, mtu yote akose tu Nyashinski tafadhalini.
Ai. Kama karibu na Nyashinski mazee, kosea huyu jamaa bana.
Mkoseeni tupate jo vitu hatari.
Finye jo, mfinye jo.
Pinye.
Finya mabolingo kidogo.
Jo jamaa, huyo jamaa ni mdeadly, huyo jamaa ni mkali mzee.
Alibaya.
Alichange game yetu, tuseme tu kweli.
Na pia kako karibu na Otile Brown, mvunje roho kwanza alafu pia
Eh?
Bana
achilie ngoma bana.
Otile Brown
jo.
Jamaa imbi jo siku hizi jo.
OT.
ametuangusha, I'm not gonna lie.
Oti
Eh.
Alichange management alafu na mziki nayo ikaamua kuchange.
ametuangusha jo. Alikuwa na Noriega ama
Noriega.
Nori bro,
Nori is a true
Noriega. Tangu achana Noriega jamaa jo ali deep down jo alienda
Nori is a beast, bro.
alimix mapenzi na mziki
chini.
You know,
Nori.
Alafu pia anapenda mbwembwe sana.
sana.
Hiyo ndio bahati, anapenda mbwembwe.
Makosa amefanya.
Ebu.
Ni mkali kuimba, lakini kitu kimoja naweza ambia Otile juu alikuwa amekuja huku Houston ile siku kuperform. Anajua kuimba, jamaa anajua kuimba.
Keep time.
Otis anajua kuimba Otis. Lakini Otis kitu anafaa kuwa con performance.
The performance trick.
Performance ya Otile nayo iko chini kusema kweli.
Yeah.
Bro, wezi hawakuna hiyo.
Yeah.
Na si ati mimi napenda Otile, Otis.
Performance. I think amerudi inaitagwa Rico. Nilimwona hapo anapiga madance manini manini.
Amerudi Rico. Wacha apige hizo madance manini.
Acha apige.
Talking about your memorial.
Apige zile za Kiamonizo.
Yeah.
Zile za Kievo, Amonizo.
Ndugu yake Kevo.
Talking about memorial, yeah? Nasikia kulikuwa na issues na stories za AC, sijui watu AC kidogo tricky kwa hiyo event ama form ilikuwa gani?
Hey, bro. Kwa tunachemshwa huko ndani bana.
Jo, Memorial sasa mi kitu sasa mimi naweza sema, naweza ambia Wakenya jo ni hiyo mambo ya mtu anaenda sijui kulipa ganji ama wameongeza ganji, ganji ni mingi.
Nasikia mnaungua huko mbaya.
Tuko tu standard. Kama ni 30 bob ache baki 30. Kidogo kidogo tumeenda area fulani toro pale hospitali turoga huko mzee.
Standard rate. Hey.
Bonge la show huko huko.
Hiyo ndo I think ndo noma ya Wakenya. Na hapo ndo ma West wanatuwezea hapo.
Bro, $60.
Hey, because
Ukiona
Jo.
Kenyans are
event za wase wa West, hata kama watapigisha 15, wanajua kuna target audience, wana target, unaona?
Jo.
Yeah.
Juko nani utabaitei?
Hii namba ikiingia, wanaangalia consistency, wanaangalia long run. Sio Kenya tunaangalia gani aje memorial peke yake, unaona? Kama tumeweka 30, ikifika hapo tuone wasee ni wengi, tunapiga 60. Tunaipiga tu ile, tunaileteaga usugu.
Jo. Tamani mbaya.
Ni usugu tu
greediness.
Yeah.
ingine ya ufala,
Tamani mbaya, tamani
It's all good.
unaona?
Lakini on that memorial thing, I think next time Bien akikam, please let's get a bigger, bigger size venue.
mbaya sana. No, by the way, Jo.
Juu watu wengi sana wako na tiko and they were not selling tickets at the gate. So some people got disappointed and mad.
Ah, bas.
But we need to get a bigger space. And actually, the next time Bien comes, let it be Kenyans bringing Bien to the States.
We? Hapo umeguza Murima, my bro.
I'm just saying,
But
Jamaa ameingia.
it's the truth.
kuongelea story ya venues, so venues hubukiwa na, I'll be the devil's advocate, right?
Mm-hmm.
Venues hubukiwa kulingana na venye tickets you sell.
Right.
So noma si waga nayo kama Wakenya ni ama mostly Africans, not really mostly Africans but mostly East Africans.
Mm-hmm.
Noma tunakwanga nayo ni si ungoja a week to ama days to the event
True.
Last minute.
ndio tushike events, but unafaa understand promoter ako biashara, ndio msanii amake do, I mean ndio promoter make do, of course msanii lazima pia make do,
Yeah.
Yeah.
and then lazima wapatie experience. So a lot goes into that, and for you to book like a bigger venue, una for example, like not name dropping, but Car Live Nation, if you are to do a gig with them, lazima uprove unaweza sell out tickets.
Mm-hmm.
Like ukiannounce hivi zinaenda.
Zimeenda.
Oh.
Hiyo ndo inapatianga venue like ile, I mean ndo inapatianga say ile like assurity, ile assurity ya oh, umse amesell out event, I mean hii venue ndogo, so inamaanisha next time when we bring him we need like a bigger venue.
Nape mileage.
Tuna expand
Ah.
Yeah, itabaki tumeexpand.
kiasi.
So a lot goes into that.
Okay.
Si ati ni historia nini, si ati ni historia ya venue kwa
Yeah.
Since
less or what.
Ina make sense, ina make sense.
Yeah.
sahii tuna focus na Pedi. Nataka tupatie experience ya BET mzee.
Tuambie bro, how was it man?
Juu ingekuwa ni mimi mzee, amngekaa na amani. Acha niwaambie tu ukweli.
Hey, jo mtu wangu.
Amngekaa na amani.
Niliona tuxedo hapo imepigwa jo mtu wangu jo.
Acha niseme tu ukweli. Wewe uliona hiyo chude?
Imekula jo.
Eh?
Nguo imekula.
Chudeng.
Mwanapedisi anapiga zoezi gym.
Eh?
Yes.
Ilikuwa imekula jo mwili.
Wewe uliona amekula chudeng hapa, hata ungefikiri John jamaa fulani aliaktigiwa kanda huko nini, unajua?
Mzee.
Hiyo time Pedi alikuwa amesema simu haishikiki mtu wangu.
Sa.
Hakuna, no calls going through.
Hapo
Unapiga mtu tenje na kuna wasanii mtiani.
mzee.
Nampigia na niambia, oh bro, I'm just waking up. Bullshit.
BS.
Ilikuwa wapi? Ilikuwa LA ama ilikuwa wapi?
Mandem, lakini Mandem alikuwa amehold.
BT ilikuwa ina happen nini, BT ilikuwa ina happen on the Convention Center, Los Angeles, California. Yeah.
Ah, nice.
Big up to kina Freddie Mooks na kina Phoebe for the link up and stuff. Yeah, but ilikuwa experience moja true man.
Ajab, ajab. Ah, hiyo ni fit.
Ku get ku, you know, like kushare the room na awasi
Magoti.
Mazee ase mazee nilikuwa nasikizanga kwa radio nikiwa mpikin bana.
Bana, Kulikuwa
Unaona tu ndio huyu jamaa live live.
Man.
na ile show mtaani ilikuwa ya mangoma.
The Beat.
The Beat.
The Beat, jo.
The Beat ilikuwa inaweza mbaya, jo.
Jo, ma Snoop Doggy Doggy hapo wewe unacheza.
Na Lil Wayne hapo,
Alafu unaona jamaa wangu jo ndiye ako nao hapa.
Bro, sasa acha niwapatie story. Unachiki, unakumbuka zile hiyo gazeti ilikuwa inaitangwaje jo? Ile ilikuwa na picha za wasanii hivi.
Pulse ama?
The Buzz.
The Buzz, Buzz,
The Buzz.
Buzz.
Bro, nilikuanga na picha fulani ya Lil Wayne kwa loka yangu, bro.
Weezy, yeah.
Unakumbuka hiyo time alikuwa amechuck ile album The Carter nini? The Cat.
Amili, Amili.
Hizo matime za Amili, zile matime za
Amili na
Kata 1 ama 2? Kata 3 imetoka juzi.
Sikumbuki ilikuwa gani, bro. But
Ama ni ya kitambo?
Sikumbuki ilikuwa gani maze, but nilikuwa na hiyo nini kwa loka, bro. Alafu Nikahappen kumcheki maze akiperform.
Ndio kama turoga mbaya.
Maze ilikuwa experience fiti, bro.
Live wire.
Kina Snoop ma OG kwa hip hop, bro.
Snoop Doggy Dogg.
Kina Dr. Dre, akina Kendrick Lamar, bro, kina SZA, akina Jamie Foxx, kina T.I., Bow Wow, bro, Omarion,
Ilikuwa amazing.
Walikuwa wengi.
Young Thug, bro.
Ciara. Si, niliona alikuwa
Alikuwa hapo kando yako, niliona.
2 Chainz.
2 Chainz bana.
Ulikuwa nao hapo kando yako?
Man, Young Thug alikuwa amekaa hapo hivyo kando.
Aish.
Niliona hata
DC Young Fly hapo mbele.
Ni jamaa tu wako simple baya.
Na bibi ya wasee wengi ya Ayra Starr hapo mbele.
So nikuulize. So nikuulize. Ah, jamaa, ungeweza umeenda hivi Walmart, si ndio? Umeona mjamaa tu ampige tu kawaida, ungejua ni yeye?
Hawezi jua ni actually anyway, so mkienda hiyo place kwanza, actually on our show, usi not really hata kwa show, but it's like common sense, unacheki una behave ka room yenye huko, unaget?
Room yenye uko,
Like kuwa pia wewe unajimezu.
Usi of course, yeah, you are starstruck, but lakini usi
Usiweke ni obvious.
zile za, oh my God, oh my God, unajua?
Lazima ujue ku read room, lazima ujue ku read room.
Read room. So mkiweza patana hapo hivyo, so unaona kama nje ya hiyo the center or stuff,
Lazima ujue ku read room.
Yeah.
unaweza fanya kitu kaa hiyo, you are allowed to, but huko ndani, bro, unasema.
Yeah. Ukiwa ndani maintain hivyo hivyo.
So mimi na swali, EBT naweza not iko next time ama lazima niko invited?
Juu kila mtu ni star huko ndani.
Bro, tiko za BET ni expe. Damn.
Tutatafuta hiyo pesa pia si tukakae hapo.
Naelewa, but ni expe mbaya sana, man.
Wala wanauza tiko? Mimi nadhani it's invite only.
Hizo tiko ziuzwa. Ni expe though. Zinakuanga expe mbaya.
Like, I mean, we're proud of you. Next time ni wewe
Lakini it's
Thank you.
unapewa trophy, mtu wangu.
amazing bana.
Acha
Wewe unapewa
Atapewa mzee,
sasa,
trophy next.
baddest mzee.
unajua kitu ya kwanza ni uingie kwa room, sasa kitu ya pili sasa work your way up the stage.
Exactly, yeah, exactly.
Yes. Na hiyo stage, mtu wangu, tunakuja wote.
Yeah.
Bro, kazi ni mob, kazi ya kufanywa ni mob sana.
Tunakuja wote mzee.
Na kitu napenda na Pedini, nakumbuka Pedi akimwokalize
Jo.
Maaze, hebu wapatie hiyo story kwanza.
amekam, alafu jo Pedi amekam, alafu jo ikakuaniaje tumeenda sherehe, alafu machizo akakuaniaje, unajua jo Arif hapa ni mbaya leza mix, tukaenda club fulani,
Hiyo club ilikuwa inaitangwaje? Blue Moon.
Blue Moon, tukaenda Blue Moon alafu ni after hours, tukaenda Blue Moon after hours jo, tumeenda hivi jo, Pedi ameingia hapo ameanza kuturoga.
Na Blue Moon.
Unajua the owner alimwambiaje? Si ukuje next week.
Maaze, huyu jamaa alidhani na stay you so bana.
Na hiyo
Akodhani na stay Houston.
Walai.
Akodhani na stay Houston.
Ah, bro, big up,
alafu
Na Pedi
Joe.
unajua
ametembea.
Shukran jo.
Big up.
nini? Hiyo saa hiyo inakuonyesha nini? Hiyo ni ile design unaambiwaga wasi wengi huita luck. But mi sikuwagi nimeamini
Asi hakuna luck, bro.
Si luck,
ni luck. Kwa sababu gani?
Azizi.
si luck.
Hiyo ni opportunity imemeet preparation, unaona?
Meeting preparedness. Yeah.
So ingekuwa uko prepared, mse akiwa nje anasema, huyo jamaa alikuwa lucky, unajua?
Nikuonyeshe mbona sikuwa prepared. Okay, nilikuwa prepared in other nini, but unakumbuka hiyo day, bro, hata tulikuwa tumeingia tu hivi tu.
Tulikuwa tumeingia tu hivi hivi.
Buda, sina bag, sina hard drive, sina lapi, sina shit.
Ana ngoma yote tu tuende.
Nilitumia stuff ya uchali.
Yeah.
Yeah.
I mean, ni talent
But
Big up to yourself.
tu.
Iko DJ Kevo ama DJ Kevin?
hiyo si mara ya kwanza.
Haikuwa Kevin. Oh, shit, umenika kwa spot. Nimesahau.
Huyo huyo DJ, huyo
Huyo DJ,
Sawa tu huyo tu.
huyo huyo.
big up, bro.
But
Huyo huyo tu.
Huh?
listen, juzi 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 tu.
Big up. Lakini sasa alikuwa bado
Kuna mahali ameipiga bila preparedness. Unaona, juzi juzi
ile ilikuwa moto, ile ilikuwa noma.
Wapi hapo?
ulikuwa birthday ya D, si ulikuwa?
Ile ilikuwa mbaya. Ile iliweza.
Hey.
Buda, ile na unajua jo mtu
Aliingia tu ile.
Shukran, shukran.
wangu jo, mimi jo ni aje? Mimi jo nimekaa hivi, na zangu zimeshika mtu wangu. Nilikuwa my drinks.
Ulikuwa manduya mbaya.
Kidogo, unajua kidogo mimi hata mimi kidogo tu nashangaa ngoma zimechange.
Unajua usi hao.
Bana, atmosphere imechange.
Atmosphere imechange. Mimi naangalia huku kila mahali jo, kila mtu amesimama.
Kila mtu tena ako kwa stage.
Ala sijui niambia kari kama niambia, nikamwambia, na huyu DJ ni nani? Huyu DJ ni nani? Kuangalia hivi.
Pedi,
Mtu wangu jo
Mtu wangu ni anaturoga mzee.
Pedi ni mbaya.
Aja, aja.
Pengine nao ni mdeadly. Kwanza ukiwa live, utaenjoy,
I give thanks.
Na
I give thanks.
utaenjoy,
I
kitu nimefurahi na yeye,
utaenjoy.
give thanks.
Aja nini, hajaweka hiyo nini yake chini. Ana balance na anaenda mbali. Anaenda mbali. Na mimi
Ah, anaenda
Atakusupport.
nilimwambia
Shukran, shukran, shukran.
We
far, anaenda far.
nilimfunzaga.
support you all through, man.
I kid you not.
Nilimwambiaga bro, utaenda mbali.
Day
For sure.
Juu
Nilimwambia, nimekumbuka.
one, day one. Unakumbuka bro, day one.
Nilimwambia Pedi utaenda mbali.
ukisikiza mix ya Pedi, unaona yenyewe kuna, unaona ukisikiza mix za Pedi utaona kuna difference na ma DJ wengi.
Day one.
Unaona, sisemi hivyo ati kwa sababu ni best yangu ama juu ako hapa.
Oh yeah.
Ah, yeah.
Si ni watu tulianza kupiga sherehe kitambo F2 huko,
Kitambo, yeah.
Sana huko eh.
so unaweza jua DJ kama ni mdeadly ama ana follow tu.
Yeah.
Unajua saa ingine kuna kuwaga na ma DJ tu wana jump for the hook ya mangoma zenye zina hit sahii, anaenda tu na hiyo flow, unaona. But ukisikiza mix za Pedi ni dangerous.
Pedi anajua ku read the room, but unajua reading the room is very important.
Anajua crazy room, yeah. Yeah, exactly, man.
Ndio hiyo.
Yeah, jo.
Alafu kitu
Man, big up.
Shukran.
ingine, Pedi ni mtu mtrue, ni mhumble. Unajua,
Oh sana.
Yeah.
hana kiburi.
Ah, kuna kiburi ya maisha bana.
Sana jo, Pedi ni humble sana.
Unajua hiyo kiburi usiai kubali kucorrupt, bro.
Ah, hapana, hapana.
You're a nice guy, pure guy.
Haiwezi.
Talking about kiburi, mtu wangu, kuna noma inaendelea jo.
Hey. Hey. Ah.
Kama gani tena jo?
Yeah. Juu mwenyewe mmenipaka mafuta sana, hata tumove hapo. Lakini
Hey, acha tu move on.
Mare
shukran jo majana majamaa.
Safi jo, na utaenda mbali mtu wangu.
Eh. From day one jo. Eh.
kuna some sad news, jama.
Na bado mbali unaenda mzee.
Kuna boy fulani anajiita Albert Ojwang.
Oh my God, RIP.
Albert Ojwang alitolewa Homa Bay.
Bruh.
I think ni Karachuonyo or something. Alichukuliwa na ma DCI, inasemekana
DCI.
Subaru ya Mambaru.
allegedly inasemekana ni ma DCI walimnyakua, wakamtoa kutoka Homa Bay mpaka Central Police. Jo, asubuhi yake jo jamaa amenyuria.
Amenyuria.
Amenyuria jo.
Man.
So police report inasema ati alijimurder.
Nilichekia hiyo story.
Alijigonga kwa ukuta.
Kwanza kama ushaingia cell, kitu ya kwanza, kama mtu yoyote ashaingia cell, unajuaga hakuna kamba yoyote, hata kamba ya kiatu uingiagi nayo,
Yeah.
Uingiaje na hata
auingii na
Hata belt.
belt.
belt. Vitu yani unaweza fanya ati uji, hakuna kitu unaingiaga
Ujiham.
Sijui mtu
nayo. Na kwanza Central unatoaga kiatu moja na kamba.
toka kitu moja. Atoka
Kiatu moja na shule unachuja.
Na kamba jo.
mtoa.
Eh. Na belt.
Kwanza Central ukiingia,
Na belt.
Na walenje na tenje.
kama ushaingia Central inakuwaga nini moja ya udu mbaya sana.
Mimi nishaingia Central jo.
Unaona?
Umedo Central?
Jo brother jo.
Mimi nimedo Central bro, 2019 February 6th. Siwezi sahau.
Ni kijana mgani mtaani ajalala ndani?
Eh, kuna wasaja
Central jo.
Eh?
huyu cool kid hapa, kijana wa Kilimani.
Achana, lakini unoma zake, lakini tunajua unoma zake tunamezea.
Oh, cool kid wa huyu, Lavington huyu, mtu wa Lavington huyu, mtu wa Lavi huyu.
Unoma zake
Ai, cool kid guy.
Mtu wa USIU.
tunamezea. Tenje moja isha solve kila kitu.
Noma zake noma, eh?
Arnold.
Tenje moja isha solve kila kitu.
Noma zake haziongelewi na makarao.
But tukirudi kwa hiyo topic, ni sad sana ati wase wanafaa kukuprotect
Ndo nakumada jo.
Wanakunyuria.
ndo ukiwa kwa mikono yao, and then ati all of a sudden umededi.
I just feel like Kenya is becoming a police state and it's not going the right direction.
Unaona?
Ruto anajaribu kufanya hiyo country ikuwe kama Sudan, ikuwe kama Arab countries where you have no freedom and all that shit, which is not good.
Yeah.
And one term. Yeah, I'm saying one term.
One time sasa,
But it's crazy. Like, imagine that was the only son.
That's the only son bana.
The dad anasema yeye alienda police station na title deed, jo.
Title deed ma hiyo inakuonyesha desperation design moja
Kuchukua mtoi alafu anarudi home na death certificate.
Inamaanisha na do ya kumbail out.
bana.
Yeah, Joe, it's crazy.
Jo, buda ame struggle
It's painful.
But mi nikisikia hiyo story, swali yangu ilikuwa jurisdiction ya Karachuonyo to Central, bro.
for 20 years anasema.
Unajua umevuka counties ngapi buda ndo uingie nini?
I think ilikuwa
Ndo uingie Nairobi, bro.
Now, I think it's a deeper, there's something deeper
no,
It's
going on.
walimweka
It's
deeper than that.
Central, so walimweka Central, so hiyo kumaanisha ni kutoka huko Homa Bay mpaka
something deeper.
Ndo nasema mbona mumuende?
Nairobi.
Si unajua kama unacheki design ya wachiki huku hivi ukipiga ngotiko unakwanga ni hiyo county, hiyo line yenye huko.
Hiyo county. Yeah.
Hiyo state,
Hiyo si state, like
County.
county,
hiyo county yenye huko. Like unaweza kuwa Dallas but uko Collin County.
Collin County, yeah, exactly, yeah.
Ama wacheki una get Kenya na try kumean, right?
Nakupata,
So mbona utoe msee if alishikiwa Karachuonyo, I think anafaa ikuwe cell ya huko hivyo Homa Bay, bro.
huko hivyo, yeah, exactly, yeah.
Mbona mnamleta Nairobi?
As in a lot of norms mtaani ni abnormal.
Yeah.
Yeah, for sure.
Wacha tuseme tu kweli, yeah. Vitu zingine zinafaa kuwa normal mtaani, as in vitu mob zenye wase wanafanya mtaani ni so abnormal, yani mpaka hata sasa hivi venye tu unaisema, unaiexplain, it doesn't make sense kwa mtu yoyote.
It doesn't, bro.
Any sane mind anajua hiyo kitu make sense. Na ni sad sana yani kuona like my youth, because of your freedom of speech yenye iko constitution yenye tulipitisha, unaona, I make sense that law enforcers ndo wanaikiuka, unaelewa? Ano wase wanafaa kuwa wana guard constitution to the latter, unaona?
Yeah.
But hao ndo wase wanaenda kinyume, wanafanya vitu zingine za udu. Juu tumepoteza vijana wangapi?
A lot, man.
Wengi sana.
Tumepoteza vijana wengi, unaona?
Kwanza,
Wengi sana jo mazee.
Kwanza especially from last year.
oh,
From last year, yeah.
Na these are people wenye wana try tu ku air their voices kwa vitu zenye zina happen, unaona? Na si noma kubwa, mi husema noma kubwa, noma kubwa ilikam na Kibaki, free education. Wakenya wase wamesoma.
oh, a lot, bana.
Sana.
Wase wengi,
Educated, bana.
People educated.
as in ukiwa tao unaweza out of 10 people 8 wako na madegree, unaona?
Yeah, for sure.
Sana sana.
Unaona? So hiyo inakuonyesha tuko na a large workforce but tuko na limited resources.
Yeah.
But now gava pia inaendelea kudeal, ni kama ina deal na wase walikuwa before, kwa sababu wase walikuwa before walikuwa na ile uvumilivu na utiifu, unaona?
Walikuwa na take anything with the chin, yeah.
Utiifu. Sana hao
Walikuwa na ile uvumilivu
Vumilia bro.
mapero wetu hao.
na walikuwa wasigwenya.
Yeah.
Sasa mapero wetu hao walikuwa hivyo.
Hao tunaitaga wasigwenya.
Sasa unajua sasa
Wasigwenya ni wale majamaa wanafollowigi ma politician, anapigwa punch per day, anataka kumsifu, ukiongea mbaya mpaka anaweza kukane kwa sababu tu ya punch, unaona?
bana.
For sure.
Uvumilivu na utiifu, unaona? Waki hope for, but hiyo yote naweza sema tu ni udu.
Ay, kitu ni udo.
Sijui views zenyu ziko aje.
I mean, for like hii story imefanya Madwa ni ali expose what's going on. UDIG. Msee ana make 100M a month. Bribery. Hiyo ndio kitu ilifanya Madwe. Si ilikuwa printed and all.
Huo Lagat huo, sio?
Hey, all I got you.
Kama talking about
100M a month, mtu wangu.
Sijui ni Langat ama ni Langat.
Lagat, Lagat pia
Lagat.
Nasikia mpaka wakale wanaanza kubishana huko kwa TikTok. Ati kuna Lagat na kuna Langat.
Na Langat.
Sijui kuna mmoja sijui ni wewe ni mwewe ni Mkenya.
Eh, bana tutaki kujua we mwenye alifanya bana.
mwenye tu mwenye alikuwa hapo.
So I mean,
Huo jamaa kwanza kitu sahii mimi naweza sema huo jamaa atafai kwa ofisi sahii.
angeko no, hata DCI boss anafaa kuajishuka.
Si ndo alioda ende achukuliwe. Au huo jamaa anafaa kuwa sahii ameresign. Lakini pia Ruto anafanya kitu gani huyu juu?
Ruto ni mafia, mtu wangu.
Huyu jamaa na acha nikwambie, huyu
Ruto is a mafia as fuck.
Lakini
jamaa wale watu walimpigia kura na walituangusha.
Mbaya sana.
walituangusha. Alafu sasa utapata wasa walitudunisha, lakini sasa tushaingia kwa hiyo ship.
Walituangusha deadly.
So what's the way forward? No. So lazima tufikirie proactively sahii. Hatuwezi cling on huo jamaa, huo jamaa, huo jamaa. Election ina come in 2 years.
Ubani ati hatuna mtu mwenyewe tunaweza
Actually one year.
In 1 year, yeah.
sema tunaweza muweka.
Itakuwa 26 August.
Hiyo ndio ubaya.
2026, yeah.
Hatuna mtu mwenye opposition strong.
Matiang'i. I know Matiang'i is not the saint, but
Nasema Matiang'i pia tu.
Bro, I mean, sipendagi kuongelea politics and stuff, but
si saint, but
Wacha, yeah. Lesser evil.
as I mean, yeah, you choose the lesser evil.
he's a lesser evil, but
Yeah.
No man, niko naona huyu msee after like ni kama ni ajuagi limits zake, yani atachoma, endele tu achome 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 achome.
none.
Sijui kama amesikia anatry kutoa ile, sijui kama anatry kutoa ama ashatoa free primary education yenye ilikuwa na Kibaki. Na bro, let me tell you something, kasi ubako wasi,
Ruto.
Wase wengi wangemaliza system.
unajua generation maGen Z
Bako alipiga shughuli.
sahii wako enlightened na unajua like well exposed juu ya kenye Obako alifanya, Kenya alifanya
Bako na alifanya shughuli.
Yeah.
Yeah,
Bako na alipiga shughuli.
that year.
Hata barabara
Siku hizi watu hii wapigwi shule jo.
Bro, mi ni product ya free primary education and free
alipiga shughuli.
Pia mimi mzee.
secondary education, bro.
Yeah.
Na huyu jamaa anatry kuichuja. Unajua saa I think anafikiria hivi, na sipendagi kuongelea politics and stuff, but man, this is bullshit, bro.
Kuichuja hiyo ni tuko hapo mzee.
Umse anafikiria sasa ya kichuja hiyo free primary or free secondary education, atakuwa amecombat ile enlightenment yenye kona the nini, the
Gen Zs.
Gen Zs and stuff. If anything, utakuwa umepatia more hunger, bro.
Oh yeah.
Nah, it's too late. Like,
It's too late, man.
Unaget?
fuck up. It's too late.
I'm telling you. Oh, jamaa wajua walifanya.
It's crazy, man.
Jamaa Kenya makosa walifanya walitueducate.
That's the problem, bro.
That's the biggest problem walido, which is a good thing and a bad thing at the same time.
You are very educated. Unajua ile siku, hata ile siku kulikuwa na ile ngori ya Kenya na Tanzania, jo nasikia jo jamaa alienda kwa banki ya Tanzania. Akatoa ganji, alafu akideposit kwa fund, kwa mafans, kwa
Kwa maorphanage,
Kama
maorphanage.
maorphanage. Kuna jamaa I think
yani ni chapa angeiba,
Alipiga watu
19 year old,
ni chapa yenye yeye angeiba aeke kwa akaunti yake maybe, but
yake, lakini alidistribute kwa funds.
walihack jo, walihack bank ya
Oh,
Yeah, so
TZ jo.
I mean, Kenyans are very smart.
hizi akili ni mingi.
Very
Wakenya
Very minded.
smart.
ni smart. I kid you not, yeah?
Very smart. Na hiyo kitu sasa Ruto na hiyo kitu Ruto sasa inamstua.
Aye.
Ni noma.
Hata penye yako sasa, Ruto sasa penye yako. Aongei lakini ako scared.
By saa 2 asubuhi anafaa kuwa mtaa, ako Sugoi.
Bro, jamaa ako scared.
Unajua mi nilijua ni noma design gani. Time ya last time wasee wakiprotest. Majamaa wanafuata jo Air Force One jo ya Kenya jo.
Walikuwa na track.
Wanaifuata jo, wanaitrack jo. Ndio ujue ama jamaa ni design wako na skills na zinaenda labda to waste.
But kuna skills mbaya. Waste.
Unaona, juu ama jamaa wako na skills mzee, kuhack government institutes haikuwagi rahisi.
Yeah. Gav.
I feel like instead ya kuwa intimidated na maGen Z, umse anafaa awa empower. Unajua? Juu if anything wewe ndio uliwaambia, nikiingia gava yangu ikiingia ndawajenga jobs.
Very.
So asi wako na skills but hakuna jobs. Create jobs, unajua?
Bana we.
Yeah,
Like
And I just,
inclusivity pia ni fiti
Yeah.
it's, but
kuinclude okay, sipendi kutumia hiyo term Gen Z, but kuinclude like the younger generation ni better kuliko saa ingine, juu ukiangalia Kenya, wale wana ganji wako na ganji zaidi, wenye wana ganji wana ganji, unaona hiyo gap ni kubwa.
Hauna ana ganji zaidi.
it's too big. It's such a
Lakini
Hiyo gap ni big.
big gap.
mi kitu sielewa, lakini hata mnaweza wauliza juu hii kitu mujiulizaga sana. Masanse ama makarao wenye wanakuja wanauaa watu. Oja makarao walipwagi dopoa mtaa.
Bro, only for like 25K, man.
Kenye mi sijaelewa ni hawa vijana wenye ni watoto wenu.
It's trash.
One of you guys, hawa makarao siko na watoi, ni mmoja wa watoto wenu.
Yeah.
Wanawatetea haki zenu.
Exactly.
Haki za watoto wako.
Lakini mtoto wako anatetea haki yako indirectly. It doesn't mean wewe ni karao mtoto wako hajakuwa huko, but kuna neighbor huko mtoto wake anatetea hali yako.
Exactly, yeah.
Lakini wewe ni karao, wewe bado uko na guts ya kumada huu mtu.
Yeah, I'm calling.
Na huu mtu anakutetea wewe mwenyewe hata ulipo vizuri.
Exactly. Wanatumiwa tu vibaya, wanatumiwa vibaya na
Bro, it doesn't make any sense
Kuna
waoni.
manze.
ule karao
Unajua hasa wanakonga wame pledge allegiance
Nini bana wa?
Yeah, but
to the
to the whatever.
I understand.
So nijua amekula kiapo, unajua?
Na ndo maana hata mimi sipendi mambo politics. Unajua kwa nini ule jamaa alimwada ule sio kwa Togo? Ni Ogola ama kwa ule mbigi wa karao?
oh CDF.
Nijua ange
Unajua jamaa by the way,
Yeah, alikataa.
yeah.
aliangushwa.
Alikataa. Alikuwa
Nijua ange
Aliangushwa.
amesema.
alikuwa amekata kuwa nao siku hiyo shughuli yao.
Alafu unajua huo mjamaa akosei kwa paa, alikuwa na huyo jamaa atageuza serikali.
Ah, wala.
Uko unajua story? Huyo jamaa kwa anapenda huyo jamaa.
Ah, wala hawako wanapenda
Sasa
Wako wanapendana hivi. So huyo jamaa ilibidi hapa venye kungenuka vya majenzi story imekuwa. Unajua hata huyu jamaa mwenye alikuwa VP ndo angolewe, nasikia kuna venye alikuwa na support majenzi
Gachagua. Eh.
sasa
movement.
Yeah, Gachagua is crazy.
wacha sasa kuna alafu ndo jue truth inakoga in disguise, eh?
Hey.
Hapo ndipo pale unasemanga hi cousins.
I can't.
Yeah, hi cousins. Sasa juzi ntonani huyu senator wa Nairobi, Sifuna.
Sifuna.
Edu.
Sifuna kuna juzi ametoa kitu fulani hapa, unajua amesema nini? Amelia nini? Amelia sijui alikuwa ameenda wapi na helikopta. Akalia hawezi enda ati aone watu wako kwa hiyo helikopta ni watu wa ODM peke yake, hawezi panda. Ilibidi aingize msee wa UDA ndani.
Oh.
Juu
Akalia ati msione tu tumekuja hapa sisi ni marafiki.
watawamada.
Niliwaambia hakuna mahali mimi naenda na ndege bila mtu wa UDA hapa. Kama ODM inapoteza, UDA pia inapoteza.
Poteza.
Unaona hiyo wanawaambia nini? Wanajua nini inaendelea, but sasa because ni politics,
Akili mtu wangu. Wanajua elimination.
I know, and
Politics.
na politics is a dirty game.
it's, I mean,
Oh yeah.
Yeah.
So sisi wenye vitu zote tunajua by the ni on the high level.
Kenya right now,
Kudu juu kuna za ndani.
Tuko tu juu juu. Kuna vitu mingi zinaendelea huko ndani
Za ndani shehe.
Share kuna za ndani.
Za ndani shehe.
Zandani,
hatuwezi elewa, but kitu sisi tunajaribu kusema tu tusirudi enzi za kina Moi.
Hatuwezi.
Sisemi enzi za kina Moi zilikuwa hizo enzi za kina Moi, wazazi wetu waliweza kuvumilia.
Yeah.
Sisi hatuwezi.
no, I can't.
Sasa tuwezi vumilia naye.
Sisi sahii freedom of speech ati usiingie mahali uambie mtu kitu
Yeah.
Ai.
unataka kumwambia.
Twangu. Unajua leo nimeona mpaka Sanse anapigwa marungu.
Unasema marungu, nimeona
Unasema nini bro?
Bro,
jamaa amekuja jo mbele ya
Umechukua
karao anapigwa marungu
Sanse jo,
jamaa amekaa akampiga middle.
mtu wangu.
Anafanya hivi.
amempiga jo manini ma middle finger jo.
I was like, what the So, lakini una funny thing.
Utafanya nini?
Akawapiga ile niko hey.
Mtu wangu nimeona hivi karao anapigwa
Eh?
Wacha hii.
marungu mtu wangu.
Wachana
Unaona,
Nikasema, unajua kama makarao wa kuku hivi heri. Ati yo karao wa madwa, which hatupendi hiyo, but lakini unajua saa zingine nakuaga vitu wanatufanyia, saa zingine hata unasema huko hedi
Maze jo man.
wow.
uliweni huko kwani nini?
So, alafu unaona hiyo June 20 24, ilikuwa June 25th
25th.
25th, yeah.
last year.
Yeah.
Like reports zilikam, intel. If Gen Zs could have pushed 1 or 2 more days, Ruto wanted to step down. Ilikuwa imemfika. Ruto alikuwa ameniambia so Kabal, kina wanaitwa Sudi, kina Faruk, wakamwambia we fuck this shit.
Hao ndo
Maze Kabal
Liwe liwa.
masugu. Ama jamaa ukiangalia venye
Ruto was ready to step. Aliona hapa haiwezi.
ni ya nini?
wanabonga.
Kabal ni ya Western world maze. Ile yake ni Mbogi Genje.
Ukiangalia ama jamaa venye wanabonga.
Unasema
Ile yake ni Mbogi Genje jo.
Ama jamaa kuna confidence ingine, yani design wanajua hakuna mtu anaweza mgusa.
and they talk and wanaongea like fuck you, why you gonna do?
Ni kama jo yani
Wanaongea vibaya.
Lakini mbona hii mambo ya Hegi ilienda wapi? Kwani walipotea nini?
I mean,
I think Umuru akitoka
hiyo
All this thing going on.
atarudi huko hivyo.
si walimada ma witness. Hakuna kama kuna witness, hakuna kesi.
Walimada by the way.
hakuna So my witness wengi pia
But lakini cheki kitu inafanyika saa hii.
Oh, sahi,
wali
Eh, saa hii.
wanamngoja. Ruto yani ako hivi.
I think umse akichuja hiyo seat atapanda huko hivyo tena.
I mean, wewe unaona anajaribu kuiba do akuwe wealthy as the Kenyattas.
I mean, I don't know.
He wants to be very wealthy, yeah.
Haezi fika, they can't get there.
Hawezi fika, hawezi.
I mean, it's crazy.
Yeah.
But it's sad sana yani as a nation tumefika mahali kama hiyo.
Kenya has so much potential, man.
Mazee jo.
Very.
Potential ni kubwa. Like abu angalia, ukiangalia the biggest mines hata hizi Europe, America, the biggest mines wa Kenya wako ndani.
Yeah, Kenya to a point that tuna fall out na Tanzania. That's fucked.
That's tunaanza, that's
That's crazy.
I know.
petty.
That's
That's
Yeah,
crazy.
petty.
alafu mi kitu moja yenye mi ilinijamisha kwanza, hii story yote kwanza, huyu jamaa alimadwa jo, comrade RIP.
Unaona?
Albert.
Ati mtu anasema alijigoga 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 kwa ukuta, alafu kujigoga akakufa. Oh, si ni watoto waje unatuona, si ni watoto waje?
Like unaona, so unaona kwa
Like
Hey.
hiyo police force.
Eh, lakini bado unaona nini hiyo video bra, hiyo huo mzae akiongea budo kijana.
Ni uchungu
Ah, man, it's
anaongea na pain
bro, ni
painful
Ah, mzae
uchungu, ni
bana.
jo.
uchungu.
jo, kitu jo ni painful jo.
Ukiwa mzazi huwezi angalia hiyo stuff.
Ami hata sikuona, it was too painful.
Bro, kitu ni very painful, man.
Wala ukiwa mzazi huwezi maliza.
Ni uchungu bro.
Siwezi angalia, it's too painful.
Ah, kitu ni
Alafu ujue ni buda hata si madha. So unaweza imagine Kenya madha alikuwa anapitia bro.
Eh.
Alafu unajua huu ndo boys jo mtaa.
Na ndo boys
No, the only kid, see the only kid.
The only kid amemsomesha jamaa anapiga sijui kazi ya mjengor.
analia jo, amekula noma jo 20 years jo.
Anasema,
But unajua hizi vitu zote zinakuanga ngori ni sahii na feel hakuna regard ya human life.
ah, in Kenya hakuna.
If really buda kungekuwa na regard ya human life, hata bro hata tungekuwa tumefika this far. Unacheki Kenya ili happen last year, Gen Z protest?
That was bad.
That was it bro. That would have been it.
That was like hiyo ndio ilikuwa inafaa kuwa climax.
Hiyo ndo the climax bro.
Unaona, hiyo ilikuwa inafaa kutuonesha ni aje kama tumefika hii point, something needs to change.
Hata tufai kuwa tumefika hii point. Unajua?
Yeah, hizi ma international court, they need to do something though.
Hawezi fanya akiwa in power.
No, Kenyans are petitioning.
For real?
Yeah, hawezi fanya akiwa in power.
Yeah, people are petitioning, it's bad.
Lazima kuwe, lazima, I mean, lazima kuwe amechuja hiyo stuff.
Alafu unaona akina Sudia walisema mtu wangu 2027 kama kura hazitoshi tunajaza.
Bro, if ukicount hiyo stuff
Wataiba mafala.
How much courage do you have?
according to the constitution, 2026 August ndio election inafaa ikue.
Inafika 2026 August, yeah, first Tuesday of August.
Hao jamaa wataiba.
Wataipeleka hadi,
Bro, unaona sasa itakuwa worse even than how it is right now.
Wataiba.
if they try that, Kenya will burn. I hate to say that, but it will be a
But
Eh, itakuwa noma.
mess. It will be a
Man.
Itakuwa noma. Itakuwa noma.
mess.
because kuna dalili mob zenye zina lead to a lot of like, because hatutaki kurudi Kenya ili happen post election, because
Itakuwa noma.
Yeah,
Yeah, we don't want that.
that was wild.
207 to 8.
That was wild.
Yeah.
Wacha tuseme tu kweli, kama ulikuwa kwa scene ilikuwa ni noma.
Ilikuwa genje bro.
Ilikuwa mbaya.
Mtaa yoyote ulikuwa, area yoyote ulikuwa, as in,
Ilikuwa genje.
Na mi kile naweza sema ni kile naweza sema ama karao wenye wako kwa hiyo, wewe ni karao, niko na besa ni masanse.
ilikuwa noma, na siwezi taka tufike hapo.
Pia wewe fikiria. Penye uko fikiria.
No.
Kwa sababu huyu kijana ako hapo nje, si hata anajitetea peke yake, anakutetea pia wewe.
Hata wewe haki yako za mtoto wako unajua
Hata wewe anakutetea. Najua mmepledge allegiance whatever whatever. Na najua ndo maana waliua huo Ogolla, juu Ogolla kwa hiyo bullshit ako anataka. But pia nyinyi fikirieni.
Shida ya makarao ni
Eh, kwa sababu kijana wake pale nje akiprotest, aprotest kwa sababu ya ati anataka kugeuza serikali ama nini. Ana protest sababu anataka maendeleo ya nchi.
ya nchi ya
Hata wewe kama ni sanse pale nje, ni sawa, najua umepledge allegiance, ni sawa, lakini pia wewe fikiria.
shida ya makarao ni wamepledge allegiance si hata kwa constitution to the damn politicians.
Which is so damn stupid.
Wanaambiwaga msee enda uchukue hawa wasee wa mali.
Ni ufala sana, man.
It's a, yani
It's very na wewe unaenda kuishi pale ka cube nyumba mabati, unabiela hapo.
nyumba ya mabati jo.
Wacha hata hivyo. Noma yangu big ni, noma yangu kubwa ni we unarudi home, unaenda kuona junior wako
Doesn't make any sense, man.
na umetoka kufanya kitu kaa hiyo.
na umetoka kumada mjunior wa msee mwingine na unataka kuniambia una dose to
Man.
By the way, how do you live with yourself?
fit, unajua?
But I mean, story, unajua ka system ingekuwa ina work, wasee wangekuwa wanafika point zenye wamefika.
But anyway, it's ni life.
Sijui ka ulicheki ule buda mwenye alikuwa ameshikilia corpse ya mtoi wake
Exactly.
Hey, jo, akilia jo.
akilia juzi. Ulicheki hiyo story?
Niliona jo, man.
So if at all systems, unajua sisi sijui wanadhani hao ni kina nani. Buda, at least make system work and then uone kama wasee wasi hawezi complain ka system zina work, unajua?
Yeah.
Yeah, Idhala Mbota.
Before tuende hapo, kuna jamaa fulani, kuna tragedy imehappen India.
Hata nilikuwa nataka kusema hiyo.
Yeah, kuna tragedy imehappen India, which is sad.
Ay, by the
RIP and my condolences to the families wenye wamepoteza wadhi.
Bana we.
But kuna msee anasema amesurvive.
Si mbaya, acheni kucheka.
Hatufai wewe unacheka juu yako
I'm sorry, but no,
Acheni kucheka.
umbo eh.
mi nacheka juu it is ironic juu msee asema aliruka.
Ah bana.
Jaba, unajua nini?
Eh, huyo akona 9 lives kama paka.
Acha nikuchanue, acha nikuchape kitu moja.
Kama 16 lives.
Eli, mimi na wewe tunajua kudondoka ma 3.
Amaisha tisa.
Bana we.
Eh?
Umse alidondoka ndege jo.
Jo, mimi sijasikia mtu amedondoka ndege jo jama.
Au,
Amesurvive ndio
Aliondoka ndege hiyo.
Kamagera Pro Max.
me I feel like huo ni msee
mzee.
Lakini huyu jamaa lakini
anatuseti jo.
Full setting.
atakanjwa. Leo jamaa atakanjwa deadly.
Full setting lakini.
Bro, anasema like he's the only survivor.
Ndio utakanjwa.
Hata mtu ako kando yako sasa basi angevunjika miguu bana.
Hapo huyu anasema ameona jo manini ma hostess hapo sio wamekwama.
What?
Hawezi jitoa.
Hiyo kitu si liblow.
Yeye aliona tu
Hiyo kitu liblow.
Hey, no, yeah, anasema eti aliona inaenda hivi.
Alidondoka.
I don't know.
Unajua ma 3 ndio udondoke kwanza inakuwaga 3 step mtu wangu.
Alafu bado na video venye ndege ilipanda hivi, ikaenda hivi, ikaenda chini, ikalipuka bwa.
But
Yeah.
Hiyo moto yote.
kuna vida fulani ilitokea kwa mtandao. Kuna msee apparently kuna msee alikuwa kwa the same flight, alikuwa amepost vida akisema venye hizo
Azifanyi.
Nothing was working.
infotainment haziwork,
Azifanyi.
Yeah.
nini AC haiko ina work.
But then again, mi question yangu kubwa ni si ilianguka mtaani. So obviously
Oh, the surroundings.
No,
surroundings hiyo ndio.
Like kwa hostel.
ilianguka kantini ya chuo.
No, kwa hostel ya Madoki.
Oh, kwa hostel ya Madoki
Hostel ya Madoki ndio ilidunda hapo na kuna
So
hakukuwa na wadhi.
walidedi. Kuna walidedi, kuna watu walidedi.
Oh,
Kuna
Kuna watu
kuna swali dead down.
casualty.
Hawezi sema juu it's crazy.
There were casualty.
I mean,
So kunaweza kuwa na possibility umori ya kudondoka.
because I think it's bado ni fresh.
Maybe alikuwa kwa canteen.
Alikuwa hapo tu. Labda alikuwa tu hapo kwa kantini.
Lakini akonaje hiyo tiko?
Anyway, sijui bro, hizi ni stories za jaba, mi sijui.
Unajua hadi tiko alionyesha tiko.
No, basi alikuwa ndani.
Lakini unajua vile Wahindi pia wanakuwaga watu
Lakini
Ni jamaa mandumba nini?
Wahindi.
Ni mandumba
ushaona movie za Wahindi we?
Ushaangalia movie za Wahindi bro.
Ni mandumba.
Jamaa anakushoot na ndizi. Ushaishutiwa na ndizi we?
Jamaa mandumba jo.
So you don't know that, and then I mean, si anaweza
Lakini jamaa kamefurafura pia.
Eh?
Na jamaa alikuwa anatembea.
kuwa alipigwa.
Kitu fani.
Alitembea?
Jamaa alikuwa anatembea. Bro, alikuwa
Ala.
Ay, alikuwa
anatembea.
Walai.
so acha niwaambie, mi penda kufollow kitu inaitwa X, walikuwa wanaita Twitter. So apart from your India, RIP everyone, something else is going on bana.
Kwanza nasema ex wako.
Kuna hii vita ya Iran na Israel msee. Hey bro, it is crazy.
Hiyo ni tricky. Yeah, it's crazy.
Iran na
Iraq na Iran.
Wase,
Israel ama ile ya Palestine?
No, Iran na Israel.
Oh.
Si ile ya Palestine?
No, Israel attacked Iran today. And then Iran sasa msee wamekuwa wametupa ma missiles.
What?
hiyo ni vita
Wametupa Israel.
Now it's gonna be bad because US backs Israel.
moja. Yeah, hiyo ni
Inabaki Israel, of course.
Musemaga hivi jo.
vita moja.
Si elect ma leaders, si ndio? Hii vita sijui kutupa ma missiles, sijui kutuma jeshi, sijui wa nani. Bro, si we kama prezo si ndio commander in chief. Enda upatane na ule commander in chief mwingine. Mkulane wo.
Bana we.
Mwingiane mkono bro.
So no,
History ya missiles jo, wase innocent jo mazee wana dedi bure bro.
Hapo hawezi jaribu nini?
Bana.
Hawezi jaribu. Kuna ile tisho mpigaga ile. Watu wawili hawezi wajaribu.
Ile doorstep hawezi
Russia.
na Kim Jong Un.
Kim Jong Un machizo ring.
hapa
Machizo ring.
Ana waga ni machizi, ana machizi.
Hawana hawezi wajaribu. Hao ni machizi.
hapa tumeenda mbali.
How?
Hebu nikuulize saka East Africa, si ndio? Ikuwe sasa ni makomanda in chief wanapata na mkono. Alafu hiyo country ndio inakuwa ni first body. Unaweza nani anaweza kuwa na control East Africa?
Of course Tanzania umeitoa juu kuna mdenge.
Museveni.
Anaweza piga nduru.
Sasa amezeeka.
Unaona oh, ni gangster, oh, ni guerrilla warfare.
Lakini
Museveni hawezi piga.
Guerrilla.
kama mna notice, kuna wave fulani inaendelea East Africa, yeah.
Dynamic shift mtu wangu.
East
Au ma leaders wenye tu tumetaja sahi.
ama Africa at large.
No, no, East Africa is different.
Africa.
Africa, the West wanajaribu, it's more of like coup d'etat ndo zinachukua.
Cool, yeah, hizo maku.
Yeah.
But hebu angalia East Africa, ama leaders wako hapo wanatumia force sana. TZ pia alikuwa ana abduct. Boni, uliona kitu walifanyia Boni?
Oh, Suluhu. So
Uliona kitu walifanyia?
Jo.
Yani it's sad, yani huyo msee nimemwona akifanya vitu mob.
disappointed about.
Nimemwona akilia mbele ya Kamenje sana.
Nani huyo?
But Boniface Mbugo.
Boniface Mwangi.
Oh, nilisikia.
But this time round mzee, hata kama umpendi, unaona pain kwa macho yake.
Yeah.
This time alishikwa.
Ilikuwa noma jo.
Alibembelezwa.
Ni
Alibembele.
Alafu Kenya ikatulia tu.
noma. Na tuka hold. Unajua
No, I mean,
Unasema kuhold?
nchi zingine
Prezo prayer breakfast alienda aka apologize bro.
ali apologize.
Nani? Ruto.
Yeah.
Ruto
that's
Unapolize nini mwana?
ali apologize.
fucked up man. Hiyo ni kumaanisha mzee au amini ama au unajua obviously pia alichukua legends.
Oh, Ruto ni mwere yule.
Tulimuona akipewa ile sword na nini.
Sword ile fulani.
Na unye.
To defend everyone and all that.
Everyone.
Yeah, but alafu
Everyone. Na especially umsee ni mvocal, unaona? Kumaanisha hati yake iko kwa sasa hiyo ndo problem.
Jua na mopozigi haezi.
Unaona, unaleta feelings kwa mambo hazifai.
Alafu the other thing, it's crazy. Alafu
Unaona, hii ni job, hii ni job. Fanya job yako. Protect every Kenyan.
mi nawambia Ruto ni mafia. Alafu unaona TZ haipendi kwa East Africa.
Lakini
TZ is rather be in SADC.
South Africa.
Yeah, so, TZ ina prefer southern side compared to East Africa. I know I'm from there.
Sorry basi.
Si pole.
you're part of there, not
I mean,
Sorry.
We apologize.
Pole bwana.
I'm sorry.
Diamond, tulia
Actually,
Harmonizo.
Lakini wewe tungeka prezo yetu na prezo yenu, anamswaga kama baga.
I mean, mkiweka presidents wawili, I don't support any of the country. I'll support Mr.
Hakuna prezo mdeadly kama Kagame.
Cheetos.
Acha tuseme tu ukweli. Kagame ndiye atachukua. Ikuja kwa ngoko fight.
Ah, Kagame anakaga pia mafia mwingine.
Noko.
Ni mafia ule.
Unye atatoka nani, Ruto atatoka Siaka.
Kagame ni mafia. Unaona yeye anafanyia Kongo na venye Kongo ni kubwa.
But mi Africa naweza go na ule Traore.
Hey, Traore is a
Traore ni the best.
Huh?
Traore is the best.
Atawaran wote, atawaridem.
I mean, Burkina Faso is actually picking up. I feel like
Yeah, and actually huyo jamaa, unajua huyo jamaa by the I oppose anybody.
They're doing good by the way. Wanafanya fiti.
Ana rule by the law.
Na mmeona kitu Western imeanza kufanya, Western world imeanza kufanya.
Wanataka kumassassinate.
Imeanza, no, imeanza kum pinpoint, kumfanya na kani kama end of the villain.
Wanataka kumwassassinate.
Yeye ndo the villain, yeah.
Alafu unaona juzi juzi alipatana na nani?
Putin.
The mafia himself, Putin.
Putin.
Sasa wameshikana.
Mafioso.
Wacha washikane, washikane na Kim Jong Un.
Me I feel like Africa tumelalia nani?
Wafanye maneno. Hiyo Raila ni mshenzi pia. Raila angekuwa sa part of that shit.
Ah.
Ashikane nao Kim Jong Un na nani wafanye maneno.
Nani kitu mjameza, mi ni big fan wa, mi ni psycho fan wa Rao.
Ah, Rao
Crazy guy.
Sitawadanganya.
Alituangusha hii juzi.
Rao just fucked up.
Ametudundisha, but mi siwezi mlaumu jamaa.
Alituangusha.
Unajua kwa nini?
Huyo jamaa alituangusha bana.
Acha niwapatie angle lingine.
Deep state.
Ujamaa hii ndio imekuwa mbokalize yake. But sahii raundi hatuwezi mlaumu. Juu aliwaomba kura, wase
Yeah.
Wakamkausha.
wakamskip. Alafu sasa tena tunataka kumrudia ati jamaa wacheni ya dish jamaa. Mmemkataa siku mingi, wacheni ya kule jamaa.
Wacha amezeeka.
Wacheni ya kule.
Ah, sawa.
Mmemkataa siku mingi alafu senye sasa anaondokea.
Mimi oja mimi kitu nilikuwa nimesema ni hizi elections zilisha.
Acha tuseme tu kweli.
Mimi nataka Rao apewe chance. Tuone hiyo ni nini akitaka kufanya na tujaiona, acha tuone.
Amekuwa akitaka kufanya tangu enzi za Moi. Yeah.
Akileta ufala pia 5 years away. Ruto bado ni mdogo.
Acha niwaambie kitu moja.
Lakini watu waliniangusha. Mimi kusema tu kweli, watu walipigia ufala kura, waliniangusha mtu wangu.
Tuna expect vitu kubwa.
Huyu Ruto kitu kwanza alikuwa Hague.
Tuna expect vitu kubwa.
Mastermind. Yeye na Unye. Si ndio? Sasa mbona uingize mtu mwenye amepigwa mpaka Hague, jo unamuingiza hapo jo?
Si waliingiza unye.
Sasa noma
Na wewe akili yako timamu unaingiza mtu hapo
yetu tunakuwaga for the longest time politics yetu zimekuwa more tribal
Tribal.
tribal,
than,
Yeah, tribal lines.
yeah, which is so sad.
unaona, but I think in the next few years
I think script ina
Tunabadilisha.
No,
change.
Tunabadilisha.
next elections hakuna tribal lines.
Script
no, itakuwa bado juu wazazi
Tunabadilisha, tunabadilisha.
nayo ina change.
wetu, unless tufiche hizo manini ma
ID zao.
No, I think tunabadilisha sasa.
ID zao.
No, at least I think sasa tunabadilisha.
No, tukificha hizo ID zao tunaweza, but sasa kama bado hao ndo watavote, bado ni wa tribal.
Tunabadilisha sasa hivi. Yeah.
I know for sure.
Juu mi najua growing up, mi nimecome from both sides, yeah. So unapata nikienda kwa family zingine unapata labda they're full tribe moja, unaambia hey, huyu jamaa anakuwaga mbaya, lakini ukimuuliza ni mbaya juu ya nini, haezi
Join hawezi kuambia.
Ana reason.
kuexplainia, haezi kuambia ni mbaya kwa nini, unaona? Juu lakini amegrow akisikia ule jamaa ni mbaya, ule jamaa ni mbaya, ajui hata umsee anapusha agenda gani, unaona? But sasa juu umelelewa na mi hata na mabeste zangu close, nawambia jo jamaa, wewe unakata huyu jamaa, kwa nini unakata huyu jamaa?
Kweli.
Akiniuliza mi kwa nini nakataa huyu jamaa, namuonyesha A, B and C. Wewe hebu niambie kwa nini unamkataa.
Mi niko na personal reason.
Mi niko na vitu A, B and C. Huyu jamaa kwanza ashakuwa Hague, ashafanya hivi, ashafanya hivi, ashafanya hivi, ashafanya hivi. Wewe niambie kwa nini unakataa huyu jamaa?
Hakuna
Haezi kupatia reason.
Ana reason, amesimama.
Unaona, huyu jamaa hawezagi, huyu jamaa ni sasa huyu jamaa hizo siku zote amekuwa akifightia hii nyamo, amjai mdunga.
yeah.
Unaona?
Hatujajua kitu angefanya nini.
Sahii ameamua ni aje jamaa, mimi nimekuwa nikifight hizi vitu mmendemonize.
Ameoppose, mnamletea lawama.
Sasa wacha watoi wenyu waingie kwa street wafanye hiyo mboka.
Wafanye mambo.
Sasa kila mtu tena ni oh, jamaa ametusaliti, ametusaliti.
Lawama.
Wacheni jamaa kule, jamaa atawafaitia nyinyi siku zote.
I
Pia nyinyi
Yeah.
know.
mkuende.
Hapo na make sense hapo.
But that makes sense.
Hapo pia nyinyi mkuende. Ama nabonga mbaya.
Big sense hapo. Ah, big sense hapo ni kweli hapo, hapo ni kweli.
No, it makes sense. Juu mi personally mi hushinda kusema I want to go back home.
Hapo ni kweli.
Nataka kurudi Kenya na develop Kenya, but right now businesses are closing bana. Kenya is in shambles.
Mbaya sana.
Yaani Kenya kama huna do mse unaishi maisha ingine fucked up bana.
Ah, mtu wangu jo. Kenya naona ganji nakimbia mtu wangu.
Noma, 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 noma.
Kenda Kenya ganji naenda.
Alafu watu wako dojo wanakufa
Wana
Wanazidi kuwa jo.
Kwanza first of all these ministers and MPs au kwanza wanafaa wafunguliwe jela yao wahangiwe huko ndani kwanza.
bundle eh. Hao jamaa wanakula.
No, they are stealing too much.
They're milking. Hey.
Script ita change tu eventually.
Yeah, skip. I
Kwanza kuna
Eventually script ita change.
hopefully, yeah.
huyu mama fulani nimemuona ana ujinga.
Gani huyu mweupe huyu?
Memuon.
Huu Omanga. Yaani kila mwezi ameamua tu ananunua gari, anaonyesha I got this. Like that's slap on your face.
Oh, huyu ana madusko.
Eh, huyo anashinda kino tu bullshit.
Ana maduba kama kas.
But I think tungebonga tu na mayouth wa show maze, usikubali kutumika na nini.
Kutumika
Tumike jo.
Usitumike na
ama fanya
We kula ganji, kula
politician, bro.
hivi, kula ganji.
ganji, kula ganji, ganji na usiache.
Kule do siku ya election, piga do, we kula do, enjoy, alafu
Cousins, cousins, nisikizeni cousins.
Makuzo.
wewe pigia mtu mwenye
Unaita cousins.
Mamkuzin, mamkuzin, macousins wa mine jo, mnisikize, kuleni ganji, msiache ganji, but mkuwe wise hapo kwa ballot.
unajua ata make difference.
Yeah.
Mkuwe wa wise hapo kwa ballot.
Ah, sasa kwani
Unaelewa? Sa I think
kitu imeweka mute?
tumalizie hapo jamaa.
Kwa kumute.
Ni genje.
So tuko nasema,
Hey.
I think that's our cue.
no tuko nasema kuleni ganji.
Yeah.
Kuleni ganji.
Kula pake.
Msiache ganji. Kula pake,
Kule pake.
Kula pake.
alafu kisha kula pake, wewe jua ni aje mtu unavotia.
Wezi ed.
Guys, I have a question.
Wewe danganywa sawa.
But before tuendelee jamaa, before
Na swali before, ngoja, one minute. Swali very important. Unaona hapa vile mmeattack Kasongo na watu wake. When are you going back to Kenya?
Ah bro.
Hiyo sio point.
Unaingia chini ya maji.
Kwani Kenya ni ya Kasongo?
Unaingia, mzee, utapotea mzee.
Kwani Kenya ni yako? Alizaliwa Kenya peke yake.
I sahizi.
Wacha
Utalost.
Like I
nipoteze iko nini?
Lakini unajua nini?
have an idea.
Tukiwa fearless, mi napenda
Wewe director usiweke hiyo kitu jo, watanimada.
Buda,
sikia, but
Usiweke hiyo kitu ya Kasongo.
history yote ya politics itabaki tu
Kumana zake Kasongo.
angalia, but on a serious note, yeah.
umeikata walai. Yeah.
I feel like tukiwa fearless, unaona, tukiwa fearless,
Tunamaliza tunakuja.
Yeah.
mimi, wewe, they can kill as much. Unaona?
Yeah.
Topic nyingine kesho, topic
But hawezi
They can kill as much,
nyingine.
wipe out, hawezi wipe out.
but hawezi tuua si wote.
Hawezi wipe out wase.
Yeah, for sure.
Josi, huwezi tumadasiwa.
Tukiwa si wote kwa boat moja, hatuwezi sink. Tutapush hiyo kitu mpaka akubali. Because ni BS inaendelea.
Ah, for sure.
There's a lot of BS inaendelea na vitu lazima zichange.
Yeah. Yeah.
Na I feel like there's a new generation ya politicians, like kama msee kama Babu amenibamba mbaya.
Babu
Agenda to the traditional ya kukubali
Sai.
kwa sababu
tu kila kitu, akubali kila kitu yenye hawa bigi wanasema na anajua atamcancel, but I feel like ukiwa youthman unaona kitu anadu na kina Sifuna ni wase wa bright.
Sai. Shamaliza. Shamaliza.
na I feel like Babu is ready to be the governor of Nairobi.
As in, apart from the title ya hizo magavana, I think ni leader in a sense.
Mtu atakuwa hata prezo.
Yeah, Babu is a leader.
Tuachane na hizo mascandal zenye ako nazo, jua na
Babu akisimama
Si ndio?
scandal pia ni mascandal mbaya.
anaweza, babu akisimama anaweza pata lazima.
Ni mascandal, ako na scandal zake, but hakuna msee perfect obviously, but huyo jamaa ni leader.
Yeah.
Na I feel kuna hii generation inakam ya ma leaders kina Okiya Omtatah, huo msee wase wengi wanakuwaga wampatie audience, but huo msee anakuwaga na hati yake inakuwaga ni ya Kenya.
Mazee jo.
Oh, for
Ya wasee, yeah.
Hati yake inakuwaga ni ya Kenya,
sure, for sure.
Huyu jamaa unajua kuna wale maactivist nasemaga wao utaka kamera ikuwe hapo hivyo ndio wakuwe maactivist.
vitu zi.
Yeah, Taki Menges.
Jo, unajua niliona clip yake ya kitambo
But Okiya, bro, doesn't give a fuck, bro. Like unajua umse ni nini ngapi, bro, ameenda amefightia kwa court, like yeye mwenyewe
mpaka kujifunga
A bunch.
amezipresent.
na chain bana.
Machain.
Nani huyo?
Okiya Omtatah.
Bro, Okiya Omtatah. That's a whole leader, bro.
Huyo jamaa jo ni silent hero kwa sababu probably ana hiyo media presence.
Yeah, exactly. Ana clout.
So hata ana hiyo clout,
Yeah.
Hata si cloud.
ana hiyo kiki na nini na nini.
Ana hiyo pake.
Pake ako nayo.
Pake na ako nayo ni lawyer mbigi.
Ni clout tu.
I know, but ana hiyo sorry to cut you short. Umesikia Matiang'i? Pake anakam nayo?
But sasa unafojiulizia Pake, unajua mse pia alikuwa akiwa gava alikuwa na scandal mob.
Lakini pake yake.
So hiyo ni kaa nikuje nikuibie, alafu sana na try kuentice na do yako.
Oh, lakini so
Na hiyo kuume alafu nikupulize.
Nikume alafu nikupulize, man.
mi nilikuwa nasoma X, pake yake inatoka kwa Uhunye pledge 3 billion.
Zi ni Ruaraka land, ile land scandal ya Ruaraka ile.
Lakini kina Uhunye, kina Moi, hiyo family, hao watu wataleta hiyo do.
Sasa mi nasema hivi, mi nasema hivi.
Hizi masiasa hata.
Tumalizie siasa after hiyo.
Mi nasema hivi. Ama jamaa as much as wanamanja, wanakula, yeah? At least ifike huko chini. Unaona? We manga lakini ifike.
Yeah.
Do iko in circulation.
Saidia watu wewe.
Sasa hakuna do kwa circulation. Tuseme tu kweli. Time ya Obako, time ya Unye, walikuwa na manga but kulikuwa na do kwa circulation.
Yeah, for sure.
Unaona? Ama jamaa wana hold ganji, wanataka kutuflosia, unaona? Hapo ndo problem inakam.
Ido ikicirculate ndio nimechukua mita zangu salasa, lakini kama mbao inatembea tembea, unaona? Unaona hizi zingine ni highlights. But jamaa, before hata tuendelee, like, share, subscribe. This another episode of Unchained and Unfiltered.
Alafu lazima to give a shout out to our guest superstar,
Yeah, man.
Superstar
Our host.
amazing DJ.
hapa tuko na DJ.
Aye.
Hatukupaki, bro. I'm giving you your flowers.
Uturoga lakini uturoga roga yani.
Mpaka mafuta.
Bro, let me give you your flowers right now.
Wacha. Enda by the way,
Hey, kulikuwa Mswahili hapa ni nani?
Do this like.
YouTube, enda uangalie YouTube yake na mamix kalikali.
Pedi. So acha nikupe your flowers. Ona Pedi ana blush. Hataki nipe flowers.
Sasa naoma ni mhumble your design.
Hajazoea kutoa flowers.
Angalia, ni mhumble your design. Design haujui kuchukua compliment, but
Ni poa jo, remain humble, eh.
I fuck with you, you're a real ass guy.
mzee tunakucelebrate.
Shukran majamaa, shukran.
We celebrate you always, bro.
Tunakucelebrate. Keep doing whatever you're doing.
Yeah, always, man. Day one.
And you have to come back.
Always, bro. Since day one,
Since day one,
You have to come back for another
all I you.
bro.
podcast.
Since
Oh yeah,
Yeah.
day one.
always.
Ndo tupige story the first time I met you.
Man, always invited, man.
Because mi sikumbukagi the first time I met Pedi.
Huwezi kumbuka ulikuwa umeangusha macho huyu jamaa, miwani ziko kwa mfuko.
No, that's not the first time we met Pedi. The first time tulikutana huku. But I have to remember, I was drinks.
Doing hivi.
But
Like, subscribe kwa hii channel hapo hivyo down, like hiyo video, usubscribe hapo hivyo na uring hiyo bell, okay?
And ring your bell, Joe.
And then
ting, ting, ting.
Share.
the most important thing you can do is share this content with your friends.
Yeah.
Until next time,
Amazing.
Share, share, Joe.
peace.
Peace, jamaa.
Out.
Peace jamaa, tuko sawa.
Round mbekse.
Ajabu.
Vula.
Tuko on, tuko on.
Vuvu.
Ajab.
Mambo ni vula.
Bazing.
Kumbe tunaweza piga.